Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning, subscribe. Tunaendelea na kipindi moja kwa moja cha Ifahamu Biblia. Tuifahamu Biblia. Subscribe. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Leo hii tunaangazia jicho letu katika kitabu cha Kutoka. Tulishaona kitabu cha Mwanzo, na kabla ya kuona kitabu cha Mwanzo tuliona utangulizi wa somo hili ambalo tutaendelea nalo somo hili hadi tumalize Biblia yote takatifu, kitabu baada ya kitabu, ili tuweze kuona ujumbe wa kila kitabu katika Biblia takatifu. Mateso ya Waisraeli na kuitwa kwa Musa, mpangilio wa kitabu cha Kutoka. Tunasema Waisraeli walipoongezeka kwa idadi na nguvu, Wamisri waliwaona kuwa ni tishio katika nchi yao, wakachukua hatua za kudhibiti ongezeko la nguvu na nguvu zao. Mikakati iliandaliwa ya kuwafanyiza kazi ngumu na kuzuia uzazi wa watoto wanaume. Kwa bahati, mtoto mmoja wa kiume wa Israeli alisalimika, akalelewa katika ikulu ya Farao. Mtoto huyu ndiye Musa. Maisha yake yalipokuwa hatarini sababu ya kutetea haki za Waisraeli wenzake, Musa alikimbilia nchi ya kigeni, yaani Midian. Subscribe. Huku Midiani Mungu alimuita Mose au Musa, akamtuma aende Misri akatoe ujumbe huu kwa Farao: mpe mwanangu ruhusa aende. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 23. Musa alifika Misri akawaeleza ndugu zake ujumbe aliopewa na Mungu. Watu walitaka kujua zaidi juu ya Mungu huyo, naye Musa aliwaeleza jinsi alivyoitwa na kutumwa. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 1 aya ya 1 hadi sura ya 4 aya 31. Musa na Haruni wanamkabili Farao. Musa akiwa na kaka yake Haruni walimwendea Farao na kumtaka waruhusu Waisraeli waondoke toka Misri kwa agizo la Mungu. Farao aliwagomea kata kata na kuwabeza wajumbe hao. Ndipo Musa alipoanza kufanya vitendo vilivyoleta mapigo makubwa yaliyosababisha hasara ya maisha na mali. Hata baada ya mapigo 9, moyo wa Farao uliendelea kuwa mgumu. Mapigo hayo 9 yameelezwa kwa namna inayoonyesha Mungu wa Musa ana uwezo zaidi kuliko Mungu wa Farao. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 5 aya ya 1 hadi sura ya 10 aya 29. Waisraeli wanaondoka Misri kwa vishindo. Baada ya pigo la mwisho, kifo cha wazawa wa kwanza wa Misri, Farao aliwaruhusu Waisraeli waondoke. Waisraeli waliondoka Misri wakavuka bahari ya Shamu kwa njia ya ajabu. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, bahari ya Shamu iko hapa hapa Misri. Tumeshuhudia bahari ya Shamu kwa macho yetu. Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia fursa hiyo. Ni mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia na yanapatikana, sio habari za kuungaunga. Bahari ya Shamu utaiona. Maeneo mafarao walipokuwa naishi hapa Misri utayatembelea, utayaona. Majumba, makaburi. Basi kama ni sehemu ambayo Mama Bikira Maria na Yesu na Yosefu walipofikia sehemu moja maadi hapa Misri, utafika utaona. Na kwingineko ng'ambo ya mto Naili, ambapo inasemekana au inaaminika kwamba familia hii takatifu ilivuka kutoka ng'ambo ya kwanza ya mto Naili mpaka ng'ambo nyingine ya mto. Kwa hiyo yote yana ushahidi na utayashuhudia. Kwa hiyo Waisraeli wanaondoka Misri kwa vishindo. Baada ya pigo la mwisho, kifo cha wazao wa kwanza wa Misri, Farao aliwaruhusu Waisraeli waondoke. Waisraeli waliondoka Misri wakavuka bahari ya Shamu.
kwa njia ya ajabu. Bahari ya Shamu kwa sasa tuseme maeneo yote yanayozunguka pale panaitwa Sham, Sham, El Sham, El Sham. Waarabu wa Misri wanaita hivyo, au Shams wakati fulani. Farao alijutia uamuzi wake wa kuwaruhusu Waisraeli waondoke. Himahima aliyakusanya majeshi yake na kuyaamuru yawafuate Waisraeli. Mbio za Wamisri ziliishia ndani ya bahari. Wakiwa katika eneo la usalama, Musa na Waisraeli waliimba wimbo wa kumwenzi na kumshukuru Mungu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 11 aya ya kwanza hadi sura ya 15 aya 21. Waisraeli wanasafiri kupitia jangwani. Waisraeli waliondoka toka ufuko wa bahari ya Shamu wakaanza safari iliyopita jangwani. Humo njiani Waisraeli walipatwa na matatizo mbalimbali, njaa, kiu na upinzani toka kwa makabila adui. Kila lilipozuka tatizo walimlalamikia Musa na kumbeza, eti afadhali wangebaki Misri kuliko kupata tabu hizo safarini. Musa alimwomba Mungu asikilize malalamiko ya watu na akidhi maombi yao. Mungu alionyesha mapendo yake kwa kuwapa Waisraeli walichoomba. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya 22 hadi sura ya 18 aya 27. Mwenyezi Mungu anafanya agano na Waisraeli. Agano ni nini? Agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Lakini katika unaposema agano la kale, agano jipya, haya ni maagano, makubaliano baina ya Mungu na watu wake. Baina ya Mungu na watu wake. Watu wa Mungu wanaahidi kwamba wataendelea kumheshimu, kumwabudu, kumsifu Mungu wao bila kuchoka. Ndiyo maana ya neno agano. Na ahadi hiyo wanapaswa waitekeleze, waitimize. Na kwa kuitimiza hapo ndipo wanakuwa wametimiza agano. Kwa hiyo Mungu anafanya agano na Waisraeli, kwamba ni maagano ambayo na Waisraeli wanayaweka kwamba wataendelea kuwa watu waaminifu, wataendelea wakimwabudu Mungu huyo mmoja na hawataabudu miungu yoyote. Hiyo ndio maana ya neno agano. Subscribe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TV, Waisraeli tunasema Waisraeli hatimaye walipiga kambi kubwa chini ya mlima Sinai. Sinai tunapaona hapa Misri. Ni vitu viko wazi, mlima Sinai uko Misri. Na hapo Mungu alifanya agano na Waisraeli. Msingi wa agano hilo ni fadhili ya Mungu kuwatoa Waisraeli toka nchi ya utumwa. Waisraeli waliwajibika kukiri tendo la kuokolewa utumwani na kupokea wajibu wao wa kumwabudu huyo Mungu mmoja tu. Musa alipewa amri 10 za Mungu pamoja na maelekezo mbalimbali. Aliambiwa mimi ndiye, ana sifa nyinginezo. Kwa hiyo Musa alipewa amri za Mungu ambazo ndizo zitakuwa kielelezo na kielelezo, lakini zaidi ya yote tuseme rula au kanuni ya maisha kwa ujumla, ya kuwa rafiki wa Mungu ni lazima ufuate amri za Mungu. Nje hapo umevunja agano. Mimi ndiye, ana sifa nyingine, nayo ni utakatifu. Mungu alijidhihirisha kwa Musa akijisema yeye ndiye, na ndio maana haturuhusiwi au hatupaswi kuapa kuapiza kutaja jina la Mungu. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Kwa hiyo wimbo wa Waisraeli ulimshangilia Musa na maneno haya: E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zao, mfanya maajabu? Soma kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya 11. Mahali anapokaa Mungu ni patakatifu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya 27. Taifa lake ni takatifu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya 6. Na maskani yake ni takatifu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 40 aya ya 9 hadi ya 10.
Kama Mungu anazo sifa hizo, watu wake wanatakiwa wafanye nini? Watu waliokombolewa na Mungu wanatakiwa kumwabudu yeye tu na kama wasigeukie miungu mwingine. Huu ndio ujumbe tunaopata katika kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo ni kitabu kinachowahusu wana wa Israeli wakimlilia Mungu baada ya kukengeuka, na hivi Mungu anaingilia kati waweze kutoka nchi ya utumwani Misri, warudi kwao. Kwao wapi? Israeli. Ndio kutoka. Wanatoka wapi? Wanatoka Misri. Kwa hiyo ujumbe, kama Mungu anazo sifa hizo, watu wake wanatakiwa wafanye nini? Watu waliokombolewa na Mungu wanatakiwa kumwabudu yeye tu na kamwe wasigeukie miungu mingine. Aidha, watu waliokombolewa na Mungu hawana bidii kujistahi vema wao kama wao. Majukumu hayo yamejumuishwa katika maneno 10 tunayoita amri 10 za Mungu. Maneno 10 ya Mungu yasichukuliwe kama amri ngumu ambazo zimewekwa kwa lengo la kuwapunguzia watu uhuru wao. Maneno hayo ni shukrani za watu kwa kile walichotendewa na Mungu. Anayeshika amri za Mungu anasema asante kwa Mungu wangu. Watu waliokombolewa toka utumwani wanatakiwa kukumbuka adha iliyowapata ili wasitendeane wao kwa wao mambo yale yale ya kitumwa, wala kumtendea maovu mgeni aliye kati yao. Kuna maana gani kudai uhuru toka kwa mkoloni na baada ya kujipatia uhuru tabaka moja la wananchi linawanyima uhuru watu wa tabaka jingine? Amri 10 za Mungu zililenga kuwapa Waisraeli uhuru kamili. Tendo moja la kukumbukwa na lililopata maana mpya katika Agano Jipya ni mlo wa Israeli kabla ya kuondoka toka Misri. Ulikuwa mlo wa nyama ya mwana kondoo na mkate usiotiwa chachu. Damu ya mwana kondoo ilipakwa katika kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Damu hiyo iliwaepusha Waisraeli na mikasa iliyowapata wa Misri. Yesu Kristo alitumia ishara ya mkate na divai kuwa ni mambo yaliyoleta ukombozi kwa watu kwa njia ya maondoleo ya dhambi. Soma Mwinjili Luka sura ya 22 aya 15 hadi 20. Soma waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya 7. Changamoto ya kitabu cha Kutoka ni kwamba utumwa ni tendo la mwanadamu kudhalilisha sana mwanadamu mwenzake. Hata kama nchi nyingi zimekomesha biashara ya utumwa, uko bado utumwa mambo leo. Chunguza mahusiano yako na wenzako, hasa walio chini yako. Labda matendo yako yanawafanya wengine wawe watumwa wako. Mpe mwanadamu mwenzako ruhusa aende. Ndivyo tunavyomalizia kutoa ujumbe wa kitabu cha Kutoka. Subscribe. Ndugu mpendwa msikilizaji, subscribe, share, comment. Tumeweza kuona sasa ujumbe maridhawa unaopatikana katika kitabu cha Kutoka. Ni kutoka wapi? Wana wa Israeli wanatoka nchi ya utumwa Misri, wakirudi kwao Israeli. Na katika Kutoka, Mwenyezi Mungu anawapatia maelekezo, anawapatia sheria, ili sheria hizo ziweze kuwa chachu katika yale ambayo watayaishi kila siku. Amri za Mungu zinakuwa ni vidokezo, amri za Mungu zinakuwa ni maelekeo au maelekezo ambayo yanawafanya Waisraeli waendelee kumwita Mungu Baba na waendelee kumtegemea kwamba yeye ni mkubwa kuliko yeyote. Farao pamoja na kichwa kigumu, mafarao, ukifika Misri utaona namna mafarao walivyojenga pyramids, walivyojenga makaburi makubwa, wakifikiri kwamba kwa kujenga mijengo hiyo mikubwa basi itabaki itadumu milele na milele, na hivi na wao wangekuwa watakumbukwa milele na milele. Ndivyo walivyowaza. Ndio maana walijenga mijikaburi mikubwa, ikiwa ni kama kuonesha kwamba wao ni miungu.
Na ndivyo walivyokuwa wakiwaaminisha watu kwamba wao ni miungu. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, moja kwa moja toka hapa Cairo, Misri. Mungu akubariki na heri ya mwaka mpya 2023. Salam. Subscribe.